Hiyo yote Abubakar Siddiq ametaka kuziwia makula maneno ya baadhi ya watu kwamba anapigana kwa sababu ya mali, anapigana kwa sababu ya dunia. Na Abubakar ndo sahibu alqaul almashhur. Abubakar ndo na kauli yake moja nzuri sana, tunastahili kuichukua, isemayo la uridu an adaa li ahadin ba'di ma qala. Hii ni katika akhlaq rafia, watu wengi hatuna nayo. Abubakar alikuwa anajulikana kwa hiyo kauli, alikuwa anajikinga kufanya kitu ambacho ni sahihi kwa sababu tu ya kuogopa watu wasimseme. Alikuwa na ile kaida ya Waswahili wanasema wakusemee uongo, acha watu, kwa sababu kukusema lazima wakuseme, hauwezi ukajikinga watu wasikuseme, lakini walazimishe watu wakuseme uongo, wakusemee uongo. Usifanye mambo ambayo watu watakusema yakawa kweli. Jilinde sana Sheikh. Wewe wanakutana na binti kwenye ghetto au hotelini, wanasema eti kama mko mnapiga story au wanataka kumsomea majini, watu watakusema kama mzinifu. Kwa hiyo usiwape watu na fursa ya kukusema Sheikh. Jitahidi sana ujikinge, ufanye mambo yako waziwazi. Ukiona kama hili jambo nikilifanya watu Tanzania vibaya, na Siddiq na Sheikh, watu wanatuvuruga sana Sheikh. Mtu anambia waache Waswahili watasema watachoka. Wewe ndio unasababisha Waswahili waseme, wewe ndio unasababisha Waswahili waseme. Jilinde Sheikh. Abubakar halikataa kuachia nafasi ya kumsema, anapigania dunia. Yeye aliona jihadi ni mpaka kwa sababu ya kukataa kutoa zaka, anataka tu hizo zaka tuzilete azile yeye na familia yake. Ndo akaambia jamani, hata ingekuwa ni kambuzi katoto kakike, na ingekuwa ni kambuzi katoto kakike kadogo, ndio ingekuwa ni zaka, ningewapiga vita. Ingekuwa ni kikamba kile cha tunaweka kwenye farasi tunapanda kwenye ngamia, mkaziuia, ningewapigeni vita. Ulikuwa huna kitu. Kupewa tu taasisi mali ya Uislamu, unakuwa na marusha na majumba na magari. Ah, ndugu yetu, wala tutakata kuteta, hatupata dhambi Sheikh, hatupata dhambi. Hizo hela umezitoa wapi? Huna kazi ambayo inajulikana ya pesa nyingi, wote umeingia kwenye madili ya pesa za mayatima, tayari ushapata hizo pesa. Umekuja Ulaya miaka 4, ushanunua parcele Buyenzi na ushatengeneza kinyumba sawa, pako Ulaya iko na pesa nyingi, lakini hii Ulaya yetu tunaijua hii. Ah, jamani, tutakwambia ni drogi Sheikh, tutakwambia ni drogi, wala usi tukasirikie. Husnu dhanna. Siddiq anasema husnu dhanna, tuzaniane vizuri. Naam, kumzania vizuri mtu ni mtu ajitahidi asiopi na watu nafasi ya kumzania vibaya. Umar ibn Khattab ndio anasema atakayejiweka nafasi ya kutuhumiwa tutamtuhumu. Unaona, kaa kwenye baa unakunywa maji kwenye chupa la pombe, unasema nizanieni vizuri, uzania vibaya Sheikh. Sheikh Al-Albani yuko na mfano mmoja mzuri sana, anasema mtu akitudhihirishia ubaya tumzania ubaya, hata akidai kama sivyo ilivyo. Akatoa mfano akasema, kumzania mtu vizuri mwenye anadhihirisha ubaya ni mfano wa kisa. Alimkuta mtu mmoja yuko analia barabarani, wakaambia unalia nini? Akasema tazameni wale watu kutazama pembeni hivyo, kuna mwanaume na mwanamke, mwanaume na mwanamke wako wanafanya ufizuli barabarani. Akasema unalia nini? Wale wahuni wahuni tu wale hawana haya wale. Akasema hapana, wazanieni vizuri, yule ni mke na mume walikuwa nafasi ya kujistiri. Abubakar anasema faqala Umar fawallahi ma huwa illa an qad sharaha Allahu sadra Abi Bakrin lilqital faaraftu annahu alhaq. Anasema wallahi nikafahamu kwamba Yani maanake nikambisha Abubakar, lakini Abubakar akakazania, nikafika najua kama Abubakar iko na haki katika masala. Walafdhu Muslim wa Abi Daud wa Tirmidhi lau manauni iqala. Sikufanya muraja, lakini haya yalikuwa kichwani, walillahi alhamd. Matamshi mengine nisha yasema lau manauni iqala badal anaqa, amesema iqala badal ya anaq, badili ya anaqa. Akisha katika hichi kisa cha Abubakar pako fawaid kathira, wallahi faida nyingi sana, nyingi siwezi nikazimaliza, lakini chukua hizi baadhi zenye Allah ataniwafikisha. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faida ya kwanza, iqala agale. Unaonaga kilemba, kuna Waarabu wanapenda kuvaa kilemba kama hichi cha kwangu hichi cha Kisaudi hichi, wanaweka kakamba keusi kale kakamba wanavaa keusi kwenye kilemba, mara nyingi utaona mashehe wanakavaa. Ukiwa Warabuni kwa leo, kwa sababu nakwambia washehe wana vivazi vyao. Shehe inabidi una kivazi chako, akikuona tu msikitini, wakiona unapita yule shehe, tutamuuliza maswali, tutampelekea kesi yetu. Sasa kwa sababu Waarabu watu wote wanavaa vilemba, kanzu. Sasa mashehe wakajiwekea kivazi chao hasa, huwa hawavai agali kale kakamba keusi hawavai. Kimwona tu mtu avai, mara nyingi anakuwa ni shekh au talib ilm. Walikaita jina kutoka hapa. Zamani kale kakamba Waarabu walikuwa wanakatumia kwa sababu ya kupiga ngamia au kufunga ngamia. Sasa ikiwa kama ataingia kwake, ili kale kakamba asikapotezi, wakati atakapoenda kupanda ngamia aanze kukatafuta, anakafunga tu kichwani kwenye kilemba, ndio ikaja hivyo ikaja hivyo mpaka wajukuu wakarithi kwa maswahaba kama wanakafungaga kwenye kilemba, lakini wao walikuwa wanakafunga wakati wa Mtume swalla sallam, na vilemba vyao vilikuwa kama sio kama hivi vya kwetu, lakini walikuwa wanakafunga tu kwa sababu ya kukachunga. Ni kama leo uko na ufunguo wa gari au ufunguo wa nyumba, unakuwa unauweka karibuni mfukoni, kwa sababu unatoka mara nyingi, utapanda gari utarudi, usingoje kufika kwenye gari, ah, nimesahau ufunguo ndani. Unakuwa unauweka ufunguo karibu na wenyewe kale kama kwa kaweka kichwani, kwa sababu kao karibu, akifika tu kwenye ngamia yake asingoje, ah, ile kama iko wapi, afungue tu kichwani. Ndio ikaitwa igai, wanaita kwenye agal, kwenye Kiamia, Kiarabu ya cha Kiamia, igal eh, atuni igali, alikuwa kusudia hapa, alikuwa kusudia aka kakamba aka ndio pelitokaga ile iqala, asemaga igal leo Arabu Saudia. Faida ya kwanza. Faida ya pili, Abubakar na Umar wanazozana, wanatofautiana shekh. Eh, wallah, hii ni faida kwamba mashehe mkitaka muwe na elimu aje, mkitaka mpendani aje, kutofautiana kwenye masala lazima yatatokea, hamwezi mkaona vimoja. Kwa hiyo tusituwekeana beef tunapotofautiana masala, tusitutukanana, tusituwasemana vibaya, tunavumiliana. Shekhe wanakuletea kauli, shekhe mwenzako amekhalifu, sio anze kumtukana, hakusomaga ule alikuwa apata pointi ndogo, ule mtu wa bid'a, ule munafiki, fasika, mfumo nini. Kwa nini mmetofautiana tu masala haya? Tunayaona kwa leo shekhe. Abubakar na Umar hawa kutukanana hapa, wametofautiana shekhe. Tena hawa ni watu walikuwa karibu na Mtume sana. Sheikha hadhihi lumma wa sayyida kuhuli ahli ljanna, ndo mashehe wa huyu umma, lakini wanatofautiana, walikuwa hawamwachagi Mtume. Wanakwambia Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, yeye alikuwa ni wa kwanza kuamkia kwa Mtume, yani akimaliza tu kusali sala alfajiri akaenda kwake, kama atakunywa chai chakula cha asubuhi, anaamkia kwa Mtume swalla sallam kabla hajaenda sokoni, hata anakaa na Mtume kwanza kidogo. Na wanakwambia Abubakar alikuwa anabakia nyumbani kwa Mtume, akimaliza Isha anaingia kwa Mtume anakaa, akiona Mtume anataka kulala ndo anatoka. Alikuwa anahakikisha Mtume swalla sallam anataka kulala ndo anatoka, ndo anaenda kwao.
Familia. Alitupilia familia kwa sababu ya elimu, kaitupilia familia kwa sababu ya Mtume. Alimpenda Mtume kwa mali yake na mwili wake na damu yake. Sasa ile aya inasema kwamba baada ya Isha msimsumbui mtu, inakuwa vipi? Inajuzu shekhe, ahyana sometimes, sasa kwa mtu mwana elimu na una umuhimu naye sana, na wewe unajua kwamba anakuhitaji. Wale wanasemaga mme wangu akienda anarudiaga amechelewa, wako wapi? Mme wako akienda akachelewa kurudi, kama yuko katika mambo ya akhera, mambo ya mbinguni, so uanze kuvimba, unataka talaka yako. Hiyo ni faida. Faida kem kem shehe tunazihitaji. Faida nyingine, oneni maajabu, mtoto wa Umar kapata hadithi kwa urefu wake, kisha baba yake na ndo alimu kuliko yeye, anajua kuliko yeye, akapata kwa ufupi. Ni dalili kwamba usimdharau mwenzako. Unaweza kuwa unamshinda mtu elimu, lakini akajua vitu vyenye hauna. Wanaweza kusema mimi siwezi kusikia mawaidha ya shehe wa Kiswahili. Wewe haujui kama huyo shehe wa Kiswahili anaweza kupa faida yenye hauna. Faida nyingine, unajua kwamba maswahaba wengi walikuwa na Umar katika ya masala, walikuwa wanamuona Abubakar. Hao watu walikataa kutoa zaka, usiwapige vita, waache tuwaambie taratibu. Maswahaba wengi walikuwa pamoja na Umar, wakaambia Abubakar, tuko na musiba mkubwa wa kumpoteza Mtume swalla sallam, usiongeze misiba nyingine. Abubakar akawakatalia. Ni dalili kwamba kuna wakati wingi unakuwa kwenye kosa, sio kila siku wingi unakuwa kwenye haki. Faida kem kem. Abubakar kawaida yake alikuwa ni mpole mpole sana, na Umar alikuwa ni mkali mkali. Kwenye haya masala ilikuwa stahili Umar ndo amili kwenye kuwapiga vita, kwa sababu ni mkali. Abubakar amili kuwasamehe kwa sababu ni mpole, lakini ikawa ni kinyume. Na hii ni dalili kwamba sio kila ukali unachukiliwa, kuna ukali ambao uko sawa, hasa hasa ukiwa katika haki. Ikiwa jambo kama haukutumia ukali halitakaribika, tumia ukali. Na faida nyingine, Abu Bakr Siddiq ndiyo alim kwa huyu umma kuliko kila mtu, shehe wa kwanza kwa elimu kwa huyu umma baada ya mtume wake ni Abu Bakr Siddiq, na ndiyo bora Abu Bakr Siddiq kuliko maswahaba wote. Kwa ushahidi Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi kwenye Minhaj as-Sunnati Nabawiyya anasema ukichukua idadi ya masala ambayo maswahaba wengine wamekoseayo ni mengi kuliko masala ambayo Abubakar amekosea. Ni dalili kwamba kila mtu anakosea. Faida nyingine, hii hadithi imekuja kwa ufupi, hakuna swala la zaka hapa kwenye upokezi wa Umar. Ni kwamba hadithi inaweza ikapokelewa kimaana, faida zingine zikakosekana, au hadithi pia inaweza Mtume sasa anaweza kaisema kwenye vikao tofauti akaiboresha kuliko alivyoisema kwenye kikao kingine. Na hii kawaida, unaweza kutoa mawaidha ukazungumzia pointi fulani, baadaye ukaizungumza ile pointi ukasema katika haya mawaidha mambo yenye kusemaga katika hali kawaida. Sije mtu akakataa hadithi kwa sababu ya hii shubha. Kuna kama hii hadithi, huyu Ibn Umar anapokea hivi, huyu Umar anapokea hivi. Mimi siko nakubali hadithi. Hao vijana ni vijana wa matatizo hao. Yetu kama hataki hadithi, roho yake imemtuma kwenye uovu, anjikatalia hadithi, akamwambia muziki ni halali, sema anataka kusikia muziki.
Anakwambia hakuna kumpiga mawe mzinifu, ashaoa ashaolewa. Wewe umezini, unaogopa sikupige mawe? Si uombe toba, usianze kuacha kujitetea bana.